Hi, welcome back to my channel. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana, hujachelewa, na kama ni mwenyeji karibu tena. Kama ni mgeni ulikuwa hujui, jina langu naitwa Lydia na posti video kila wiki na natoa mafundisho mbalimbali yanayohusu urembo wa ngozi, urembo wa nywele na sehemu nyingi nyingi za mwili. Bado hujachelewa, kama ulikuwa huja subscribe, please gusa button nyekundu imeandikwa subscribe hapa chini ili uweze kuwa mwanachama wa kudumu kabisa kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. So video yetu ya leo tunakwenda kuongelea kuhusu nywele. Kwenye video zangu nyingi zilizopita hasa zinazohusiana na urembo wa nywele, nimekuwa nikisikia nikiongelea kuhusu conditioner. So leo tunakwenda kujifunza nini maana ya conditioner na aina zake na unatakiwa kutumia katika nywele za aina ipi. So first of all tunatakiwa kujua nini maana ya conditioner. Conditioner ni product au ni substance ambao unaiweka kwenye nywele baada ya kuziosha kwa shampoo, after shampooing. Tunatumia hizi conditioner kwenye nywele zetu ili zinasaidia sana kudetangle nywele au kuzichambua, kwa sababu nywele za asili zina kawaida ya kujifunga funga. Kwa hiyo hizi conditioner zinasaidia sana kuzichambua nywele. So yeah. Pia conditioner inasaidia sana na kuzipa nywele unyevu, mng'ao, kuzifanya nywele ziwe shiny. Ukipata right conditioner kulingana na aina yako ya nywele, inasaidia sana kuzuia hata ukatikaji wa nywele kwa kupunguza uharibifu na kuzifanya ziwe imara na zenye afya. So that's the meaning of. So kabla hatujaendelea kujifunza kuhusu aina mbalimbali za conditioner, tunatakiwa kujua aina za nywele. Si wa Afrika obviously tuna aina tofauti za nywele. Unaweza ili uweze kupata right conditioner kwa nywele yako, unatakiwa kujua kwanza nywele yako wewe ni ya aina gani. So kuna aina nne za nywele. Kuna straight hair au zile nywele ambazo zimenyooka, kama nywele ambazo zimetiwa dawa mara nyingi huwa zinakuwa zimenyooka. Hiyo ni straight hair, hiyo ni aina moja ya nywele. Pia kuna wavy hair. Wavy hair ni zile nywele ambazo zinakuwa kama zina mawimbi mawimbi. Nitaweka picha hapa, mtaangalia hizo aina za nywele, kwa hiyo utaweza kujua aina yako ya nywele ni aina ipi. Pia kuna curly hair. Hii curly hair inakuwa ni nywele ambayo imejifunga funga, imetengeneza mawimbi. Kuna hii wavy na curly ni mbili tofauti. Wavy mawimbi yake yanakuwa ni makubwa makubwa, lakini curly mawimbi yake yanakuwa hayajapishana, yani yanakuwa yapo karibu karibu. Lakini pia kuna coil hair. Sasa hii coil ni mawimbi ambayo yako karibu kabisa, yameshikamana kabisa, hiyo ndio inaitwa coil hair. Baada ya kujua hizo types za hair, let's go and see what's different katika au types za hair conditioner. Zipo kama tano, sita au saba, so stay tuned, I'm going to tell you. Tunaenda kujifunza pamoja. Type number one of hair conditioner inaitwa thickening conditioner. Hii thickening ni conditioner ambayo imebase sana katika kujaza nywele, kama jina lake lilivyo, inaitwa thick for thickening, kwa ajili ya kuzijaza nywele zako, kuzipa mjazo, zijae kwenye kichwa chako. So hii conditioner ni special for that. Ili uweze kuwa na nywele zilizojaa, unatakiwa uweze kutumia hii thickening conditioner. Okay, so hii inatumia protini ambazo inasaidia kujaza nywele na kuzipa nywele afya. Kwa hiyo kuna zile ingredients katika hizi product ambapo ukienda dukani kununua hasa hii thickening conditioner, hakikisha kwenye zile label ya hiyo product kuna ingredients kama biotin, caffeine na green tea. Hata unapokuwa unatengeneza conditioner yako mwenyewe nyumbani, make sure unaweka hivyo viambata ambavyo nimevitaja hapo nyuma. Inasaidia sana kujaza nywele na ni nzuri. Hii inasemekana kwamba ni nzuri kwa types zote za nywele, lakini hasa kwa wale wenye nywele nyepesi.
Nywele zimetiwa dawa, zimekuwa nyepesi mno. So ili uweze kuzijaza nywele zako, tumia hii thickening conditioner. Aina nyingine ya conditioner ni deep conditioner. Ni nzuri kwa curly, coil na wavy hair kwa sababu hizi nywele zinakuwa kavu muda mwingi. Kwa hiyo hii deep conditioner inasaidia sana kuzipa unyevu wa kutosha. Conditioner unatakiwa unaitumia mara kwa mara kwa mwezi at least, kwa sababu mwezi una wiki 4. Unaweza ukatumia conditioner kawaida kila wiki unapoosha nywele zako, alafu ile wiki ya mwisho wa mwezi ukafanya deep conditioner, ukafanya deep conditioning kwenye nywele zako. Aina nyingine inaitwa moisturizing conditioner. Inakuwa imecontain mafuta mengi, na hizi oil zinasaidia sana kulainisha nywele na kuzifanya kuwa nyororo, so it work better kwa nywele ambazo ni dry, ambazo ni curly hair, coil na wave na zile nywele ambazo zimejaa sana. Aina hizi za nywele zinahitaji moisture kwa wingi sana. Kwa hiyo hii moisturizing conditioner it's best, it will work best for hizo aina za nywele nilizozitaja. Kama nywele zako sio kavu, hauhitaji kutumia hii moisturizing conditioner, na unatakiwa unai massage all over your head, especially kwenye hizi ncha za nywele, kwa sababu sehemu ambayo ina, yani sehemu kongwe ya nywele ni kwenye ncha. Kwa hiyo hakikisha sana unazingatia ncha zako za nywele kwa kuzipaka hii conditioner kwenye hizi tips za nywele zako hizi, kwa sababu ndio sehemu ambayo inakuwa kongwe na inakuwa rahisi sana inakuwa sehemu ya kwanza kuweza kupoteza unyevu. Kwa aina nyingine ni protein conditioner. Hii protein conditioner ime contain keratin. Keratin ni protein ambayo inaziotesha nywele zako na kuzuia uharibifu. Inasaidia kujaza nywele, kuzinyoosha na kuongeza mng'ao kwenye nywele. Nywele kavu, wavy na curly hair. So hii protein conditioner unashauriwa kuitumia kwa nywele ambazo ziko weak, yani zimekuwa weak, zimekuwa kavu kupitiliza, zinahitaji protein. So unatakiwa, haushauriwi kuitumia mara kwa mara kila baada ya kuosha nywele zako. Hapana. Hii itumike at least mara mbili kwa mwezi au mara moja. Nywele zako zikiwa yani ziko weak, zina uhitaji kabisa wa ile protein, so unatakiwa ufanye protein treatment kwenye nywele zako. Ziko za aina nyingi. Stay tuned kwa sababu kuna protein, kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kushare pamoja na wewe. Vitu vingine hauhitaji kununua dukani ukatumia pesa nyingi. Vingine unaweza ukatumia wewe mwenyewe kwa vitu vyako ambavyo unavitumia kila siku jikoni. Kwa hiyo stay tuned on my channel, tutakwenda kujifunza wote jinsi gani ya kutengeneza hivyo vitu kwa ajili ya nywele zetu, kwa ajili ya ngozi zetu. Cream rinse conditioner. Cream rinse inatumika kama detangler au kuzichambua nywele ili zisilete shida wakati wa kuzihudumia. Hii ni best kwa zile nywele ambazo ni straight au wavy hair. Usitumie kwenye coil au curly kwa sababu product ambazo zipo kwenye hii cream rinse conditioner hazijitoshelezi kuzipa moisture kwa nywele ambazo ni curly au ni zile ambazo ni coil. Instant conditioner au rinse out conditioner. Hii sasa ndio ile conditioner ambayo inatumika baada ya kuosha na shampoo nywele zako, unaitia hiyo conditioner, inakuwa ni nyepesi ambayo sasa inasaidia kwa sababu kwenye viambata ambavyo vimetengeneza hiyo conditioner inasaidia kwa sababu tayari umeosha nywele zako kwa shampoo, kwa sabuni, umeondoa kila kitu kwenye ngozi yako ya kichwa, umeondoa mafuta, umeondoa kila kitu, yani hata ile sebum, mafuta ya asili ambayo yapo kwenye ngozi zetu za kichwa umeondoa. So hii conditioner inasaidia sasa kurejesha mafuta na kuacha key ingredient kwenye nywele ili nywele zisiweze kuwa kavu zaidi baada ya kuosha kwa shampoo. Hii conditioner ni ina work best kwa nywele ambazo ni curly au coil kwa sababu hizo nywele zinakuwa ni kavu kavu kavu. Aina nyingine inaitwa leave-in conditioner, na hii conditioner ina work best kwa nywele ambazo ni coil na curly kwa sababu hizo zinakuwa ni dry, na hii leave-in conditioner inasaidia sana kujaza, kuipa nywele unyevu. So kwa sababu Ya kwa sababu hizo curly na coil hair zina tend kuwa dry, kwa hiyo hii leave-in conditioner inafaa. So hii leave-in conditioner unaitumia baada ya kuosha nywele zako kwa shampoo, unaipaka kwenye nywele zako ambazo tayari ziko wet, nywele ambazo ni mbichi yani, unaipaka baada ya kuosha nywele. Conditioner zote baada ya kuzipaka kunakuwa kuna process zake, yani ukishapaka unatakiwa unakaa muda fulani, baada ya hapo unaosha. Yani hizi conditioner zote ambazo nimeziongelea awali, unakaa zinakuwa zina muda wake, labda unakaa dakika 5 au unakaa dakika 15 au dakika 30, baada ya hapo unaosha. Lakini hii leave-in conditioner yenyewe ukiipaka katika wet hair haioshi. Kumbuka leave-in conditioner inabaki kwenye nywele. Kwa straight hair unatakiwa kutumia cream rinse conditioner au instant conditioner. Kwa mtu mwenye aina ya wavy, mtu mwenye wewe kama una aina yako ya nywele ni ziko wavy au curly au coil, unatumia leave-in conditioner, unatumia deep conditioner, unatumia protein conditioner na moisturizing conditioner. Kumbuka aina ya nywele yako ndio ina determine wewe utumie aina gani ya conditioner. So kuwa makini, fuatilia video yangu vizuri, utapata kuelewa. And make sure that unaweka timetable yako jinsi gani ya kuweza kuzihudumia nywele zako, kwamba utaosha mara ngapi kwa week, lakini unashauriwa osha nywele zako mara moja kwa wiki. At least kwa mwezi osha nywele zako mara nne. Unafanya leave-in conditioner kila wakati ukiosha nywele zako. Hata ile rinse out conditioner au instant conditioner ni nzuri sana. Baada ya kufanya shampoo, unaweza ukafanya hiyo rinse out conditioner. Pia deep conditioner kama umeshauriwa fanya mara mbili au mara moja kwa mwezi, na protein conditioner mara moja au mara mbili kwa mwezi. So make sure unaweka timetable yako ya kuweza kuzihudumia nywele zako. Thanks for watching and hapa ndo mwisho. Kama ulikuwa subscribe, please gusa button nyekundu imeandikwa subscribe, na kama umeipenda video hii usisahau kulike, na kama una maoni, ushauri, usisahau kucomment hapo chini. So thanks and bye.